Kizimkazi oye! Makunduchi oye! Kitogani na Mtende oye! Kibuteni oye! Jambiani na Bwejuu safi! Paje oye! Na vijiji vyote oye! Asanteni. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talib, uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkoa na wilaya, Dr. Akinwumi Adesina na ujumbe wako uliofuatana nao, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, makatibu wakuu na makatibu wakuu viongozi Dr. Kusiluka na Engineer Zena, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo nasi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya tamasha na wajumbe wa kamati, mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wazee wa jimbo la Makunduchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, naomba nami mniruhusu nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kufunga tamasha letu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutufungulia tamasha hili mnamo tarehe 18 mwezi huu. Nipongeze pia mchango wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kufanikisha tamasha la Kizimkazi. Vile vile napongeza juhudi zinazofanywa katika kuchochea maendeleo kwa jumla hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais Mwinyi oye! Ndugu zangu, niungane na kamati ya tamasha kuwashukuru viongozi wote walioalikwa na walioweza kushiriki kwenye matukio mbalimbali yaliyopangwa mwaka huu. Pamoja na Rais wa Zanzibar tulikuwa naye Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye alishuhudia mechi jana na sijui alishindisha yupi. Kusini anasema imeshinda. Tunakushukuru sana. Lakini tulikuwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye alikuja kwenye siku ya utamaduni na akaniambia mambo yalikuwa mazuri sana. Tulikuwa na Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia tulikuwa na Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu na naibu wa nishati, katika siku maalumu ya nishati safi ya kupikia. Tulikuwa pia na waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu wao. Tulikuwa na wakuu wa mikoa, baadhi ya watendaji wakuu wa mashirika ya umma na makampuni kutoka sekta binafsi kutoka pande zote mbili za Muungano, Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu zangu, Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa. Ratiba yetu imekwenda vizuri na wageni wote wanakiri kupata mapokezi mazuri. Hii ilikuwa ni kazi kubwa na nzuri sana ya kamati ya tamasha. Vile vile kipekee kulikuwa na mwenyeji wetu madhubuti, mchapakazi, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, watendaji kutoka serikali ya mkoa na wilaya, pamoja na kamati za ulinzi na usalama ambao walifanya kazi bila kujali wakati. Walijali au walichojali ni kufanikisha tamasha hili. Shukrani pia kwa madereva wetu ambao wamewezesha umati uliohudhuria tamasha hili Kwa wiki nzima kusafirishwa kwa usalama mkubwa. Wote tunawashukuru sana. Niwatambue pia wale waliowashika mkono kamati ya tamasha la Kizimkazi ambao ni wadhamini na wabia wote kutoka Tanzania bara na Zanzibar, waliotoka sekta ya umma na sekta binafsi. Tunatambua na kuthamini sana mchango wenu mkubwa. Kwa kweli mmelikuza tamasha hili kwenye viwango vikubwa sana. Asanteni sana. Watu wanasema shughuli ni watu, bila watu hakuna shughuli. Hivyo ni washukuru watu wote waliojitokeza kwenye wiki nzima ya tamasha hili. Nyinyi ndio mliofanya Kizimkazi itike. Kizimkazi oye! Ndugu zangu, tamasha la Kizimkazi lina lengo kubwa la kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Zaidi ya hapo ni kuwaleta watu pamoja, kudumisha udugu wetu na kudumisha mila na desturi zetu. Tamasha la mwaka huu lilikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo uzinduzi wa miradi, kuweka mawe ya msingi ya miradi, mafunzo kwa shughuli za kiuchumi kwa vijana, michezo na maonyesho ya tamaduni zetu. Nafarijika kwamba mimi na viongozi wenzangu tumeweza kushiriki matukio mbalimbali ya tamasha yaliyopangwa. Nimefurahishwa na mpangilio wa shughuli za tamasha na wadhamini. Mwaka huu kila siku ilikuwa na mdhamini wake. Siku ya ufunguzi wa tamasha tarehe 18 ilidhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar. Tarehe 20 shughuli zote zilidhaminiwa na benki ya NMB. Tarehe 21 ilikuwa siku ya TTB na ZCT, Azania Bank, TRA na NSSF. Tarehe 22 shughuli zilidhaminiwa na CRDB Bank. Tarehe 23 ilikuwa siku ya Mwanamke Initiative Foundation na wadau wao. Tarehe 24 ilikuwa siku ya udhamini ya NBC na TTCL. Lakini pamoja na wote hao tunawashukuru pia TAWA, TANAPA kwa kutuletea wanyama hai katika maonyesho. Ndugu zangu hawa kama walikuwa hawajui fisi basi wamemjua kwenye maonyesho. Lakini pia tumeona wanyama kadhaa. Nataka niseme jana kulikuwa kuna vijiklipu vinarushwa. Kulikuwa kuna simba machachari pale, korofi kidogo. Nikauliza usimba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Kaambia basi muiteni mwanangu Tundu Lissu, mpeni jina la huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yote mliotufanyia. Shughuli za leo tarehe 25 ni udhamini wangu nikisaidiwa na nikishirikiana na ndugu zangu, lakini wanangu na marafiki zangu. Nawashukuru sana wote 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 tuliosaidiana kukamilisha tamasha hili. Katika mpangilio wa shughuli za tamasha, tulifanya au kulifanywa mafunzo ya muda mfupi kwa vijana 605. Mafunzo hayo yalihusisha shughuli za ujasiriamali, utalii, kilimo, mifugo, uvuvi na sanaa. Kufanikiwa kwa mafunzo hayo kulichangiwa na wadau wengi wakiwemo Benki ya Kilimo Tanzania TADB, Benki ya Uwekezaji TIB, NSSF, WCF, NMB, Chuo cha Tumaini Iringa, TAHA, Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu, ASAS na AfriFarm, Mtibwa na Kagera Sugar, TFC, TAWA na TANAPA, Kampuni ya Sigara Tanzania na wengine wengi ambao sikuwataja. Natambua mchango wenu. Ni imani yangu kwamba kuendelezwa na kufuatiliwa kwa mafunzo yaliyotolewa kutafungulia wanufaika fursa zaidi za kiuchumi. Tarehe 22 niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa Suluhu Sports Academy unaotarajiwa kukamilika ifikapo kwa ratiba ilikuwa mwezi wa 4 mwakani, lakini nimemhimiza mwenyekiti anayesimamia ndugu Abdul Majid, uwanja huu ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 20,000 ni stadium, Aukamilishe ifikapo Januari mwakani ili February tuweze chani iweze kuchezwa ndani ya Kizimkazi, ndani ya jimbo la Makunduchi. Mradi huu utakaokuwa na michezo ya mpira wa miguu, mpira wa kikapu, netiboli, kuogelea, riadha na mengi mengine katika viwango vya kimataifa umedhaminiwa na wadau wa maendeleo ndani ya nchi wakiongozwa na CRDB Foundation. Jana tarehe 24 Agosti nilizindua rasmi mradi wa kasa wa Salam Cave uliopo pale Kizimkazi Dimbani, unaomilikiwa na mwenyeji mzawa wa Kizimkazi. Mradi huu uliopo kwenye pango la asili sio tu unazidi kufungua uchumi, bali unachangia jitihada za serikali zetu za uhifadhi wa hawa sio wanyama au samaki kasa walioko baharini ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Waheshimiwa, kama nilivyosema, tamasha la mwaka huu lilikuwa na upekee fulani. Kwa mfano, MIF Mwanamke Initiative Foundation wakiongozwa na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri wa Nishati, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, samahani Dokta, aliongoza mdahalo muhimu kuhusu nishati safi ya kupikia na kuhakikisha kuwa swala hili linaendelea kwa sehemu ya mjadala wetu wa maendeleo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Dr. Biteko aliongoza kukabidhi mitungi 1500 ya gesi ndani ya mkoa huu na kuahidi kwamba mitungi zaidi ya gesi italetwa. Lakini pia alishiriki kwenye usiku wa Modern Taarab na vyakula vya asili, hii ikiwa ni sehemu ya kudumisha utamaduni. Kizimkazi oye! Tamasha lililoanza kama jambo la wanakizimkazi pekee leo linaileta nchi nzima hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiutamaduni, michezo, burudani na uwekezaji. Tamasha lililoanza kama swala la kijamii la kijiji kimoja limekuwa kichocheo cha maendeleo katika mkoa mzima wa Kusini Unguja. Kutokana na kukua kwa tamasha hili, tumeamua sasa kuanzisha taasisi maalum itakayosimamia na kuendesha tamasha la Kizimkazi. Aidha, tunaomba tamasha hili liwekwe kwenye orodha ya matamasha yanayotambulika rasmi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kwamba liwe kati ya matamasha yanayokuza utalii nchini. Waheshimiwa, naomba sasa mniruhusu nizungumzie pia kuhusu utekelezaji wa kauli mbiu au kauli mbiu za matamasha la mwaka jana na la mwaka huu. Mwaka jana kauli mbiu ya tamasha ilisema tuwalinde watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Katika kutekeleza kauli mbiu hiyo, mwaka uliopita niliweka jiwe la msingi ya skuli ya maandalizi Tasani, na juzi tarehe 20 nilikwenda kuifungua rasmi. Skuli hii itaendelea kutusaidia kufikia azma ya kauli mbiu ya kuwalinda watoto wetu kwa kuwahakikishia maandalizi mema kwa ajili ya ngazi za juu za elimu. Na hii si peke yake, itasaidiana na nyingine zilizopo, lakini hii ni ya viwango vinavyotakiwa. Aidha, siku hiyo hiyo nilifunga mafunzo na kutoa vyeti kwa wenzetu 605 walioshiriki mafunzo ya siku 5. Katika mafunzo hayo walifunzwa pia kuhusu makuzi na malezi bora ya watoto na familia, inayoendana na dhamira ya kumlinda mtoto hata tunapojielekeza kwenye shughuli za kiuchumi. Uwepo wa mradi wa Suluhu Sports Academy nao ni kuwapatia watoto na vijana sehemu salama kwa ajili ya michezo. Michezo itawajengea afya ya mwili na akili. Pamoja na stadium hii kuna kiwanja cha kufurahisha au cha kuchezea watoto chenye mabembea na kuwapa watoto muda wa kuwa na pahali pa kupumzika na pahali pa kucheza. Nalo pia litawajengea watoto afya ya akili, lakini pia afya ya mwili. Vile vile tunawapatia fursa ya kujiendeleza na vipaji vyao. Ndugu zangu wana Makunduchi, wana Kizimkazi, tujipongeze kwa utekelezaji wa masuala haya yanayokwenda kujibu hoja moja kwa moja ya kauli mbiu yetu ya mwaka jana iliyosisitiza ulinzi wa mtoto. Ndugu zangu, kauli mbiu ya tamasha la Kizimkazi la mwaka huu ni Kizimkazi imeitika. Kwa namna moja tayari tumeona Kizimkazi ilivyoitika. Imeitika kwa ushiriki huu mzuri, kwa wadau waliokuja na kwa miradi ya maendeleo ilivyopata msukumo wakati wa tamasha. Imeitika kwenye kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuchangia miradi ya kijamii na ya kiuchumi kwa kupokea wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na hatimaye kuchangia uchumi wa nchi yetu. Kwa kuwa kauli mbiu hii inakwenda kutuongoza kwa mwaka wote huu, ningetamani uongozi wa mkoa na wilaya kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa yale yote tuliyodhamiria katika kipindi hiki. Mwakani inshallah tukija kwenye tamasha jingine tupokee taarifa ya utekelezaji wa miradi yote. Ndugu zangu, niwatake pia wananchi muwe mstari wa mbele kuonesha kwa Kizimkazi imeitika na juhudi za wadau wote hawa zinathaminiwa. Pale ambapo shughuli hizi zitajibu na kutatua shida na kukidhi mahitaji ya wakazi wa mkoa huu, ndipo tutakaposema tumeitika na hajaachwa mtu nyuma. Kizimkazi oye! Kizimkazi imeitika. Jambo la jingine nalotaka kuzungumzia ni kuhusu haja ya kudumisha utamaduni wetu, mila na desturi zetu zilizo njema. Kama serikali tumeamua kuyatumia matamasha kwa madhumuni mbalimbali, ikiwemo kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu. Wakati wa tamasha hili tulikuwa na burudani za aina mbalimbali zilizotuleta pamoja, kuanzia taarabu asili hadi modern taarab, bongo flava hadi singeli na ngoma za asili. Vyote vilitumika kukusanya ndugu wa pande mbili za muungano pamoja. Kadri tulivyoifungua nchi na kusukuma maendeleo, hatuna budi kuhakikisha kuwa maendeleo hayo yanaendana na tamaduni, mila na desturi zetu. Tusiendelee kwa kurudi nyuma. Kukiuka au kubeza mila na desturi zetu ni kurudi nyuma. Kupenda kisicho chetu ni utumwa na kupenda chetu ndio uungwana. Ndugu zangu, mwezi wa 4 mwaka huu nchi yetu iliadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Katika kipindi hiki tumeweza kujenga taifa moja lenye watu hodari, wazalendo na wamoja. Leo kama Watanzania tunapozungumzia kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu, tunazungumzia pia kulinda muungano wetu adhimu. Nitumie fursa hii kupongeza namna ambavyo kamati ya tamasha walivyohamasisha ushiriki wa wabia, wadau, wasanii na wananchi kutoka pande zote mbili za muungano wetu. Hatuna budi kuendelea kutumia matamasha kama haya kudumisha muungano wetu kwa manufaa ya vizazi vijavyo vya Watanzania. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kabla ya kuhitimisha, ninawashukuru tena wote waliofanya maandalizi, waliowezesha na walioshiriki tamasha la Kizimkazi la mwaka huu. Hakika mmeacha alama ya kudumu. Kwa namna hii tutahakikisha kuwa tamasha hili linaacha alama ya kudumu kwenye maisha ya wanakizimkazi na wanakusini. Niishukuru tena Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuwezesha tamasha la Kizimkazi linalounga mkono juhudi za serikali. Kwa wale wote, mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, kwa wale wote ambao watasafiri kurejea makwao mara baada ya tamasha hili kumalizika, nitumie fursa hii kukutakieni safari njema na kukaribisheni tena hapa Kizimkazi. Sasa nayo heshima kubwa ya kutamka kwamba tamasha la Kizimkazi kwa mwaka 2024 sasa limefungwa rasmi.
Nashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, karibuni mwakani kwenye tamasha. Asante sana.